Unahisi sasa hivi tuko wapi au tunaelekea wapi, na what do you think is missing kutoka kwa wasanii na upande wa fashion ambao labda inaweza ikabadilisha the whole industry kuonekana kwamba tuko na sisi pale kama ilivyo let's say kwa wenzetu labda Nigerians inavyokuwa au Ghana?
Okay, sasa hivi tuko vizuri sana, sio kama zamani. Wasanii wengi wamechachuka, yani wamekuwa wanaelewa vitu, ila tu katika changamoto ambacho mimi labda nipende kusema kwa upande wangu, wasanii wengi wanatakiwa kujaribu wawe wanampa mtu nafasi yake. Unajua kuna watu wengine unaweza ukafanya wenzetu walivyo, kama labda bosi wangu Diamond Platnumz alivyo. Yeye anaweza akawa anajua kila kitu, ni mkubwa nini, lakini ukienda na kitu chako anakusikiliza. Bwana mimi bro, bwana hapa sasa hivi sikiliza bwana, mimi hapa nataka utembee na boxer tu, au mimi nataka uvae tight. Utaperform na tight, vest au koti. Itakuwaje hii tight? Nikamwambia no. Wewe perform nisikilize mimi, nataka umpe stylist nafasi yake. Sasa wasanii wengi wanapofeli Bongo wanakuwa waoga wa kumwamini stylist. Unatakiwa umpe mtu maono anayoyaona tofauti na wewe unavyojifikiria. Sasa wasanii wengi changamoto inakuwa ni hivyo. Ingawa sio wote, kuna wengine wanajitahidi vizuri, wanajitahidi hivyo, wanapambana kweli, ila wawape nafasi ma stylist, kwa sababu ma stylist wanafanya kazi kubwa sana. Mimi naamini sana wanafanya sana kazi kubwa.